Yes, jina langu naitwa Morris Mung'onda, nikukaribishe kwenye Nilipotoka ya Masanja TV, sehemu sahihi ambapo tunakutana na story ama historia za watu mbalimbali kuhusiana na maisha waliopitia, aidha watumishi wa Mungu ama wanaweza akawa ni mtoto wa kawaida ambaye kimsingi ametoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine ya maisha, kutoka chini kupanda ngazi mpaka kufikia pale Mungu alipokukusudia. Kwa hiyo kuna story nyingi, kuna mambo mengi ambayo kimsingi mtu anayapitia kama mwanadamu kuweza kuhakikisha ama kuweza kutengeneza ka story kama maisha kake ambapo kimsingi yanamjenga mtu kwa namna moja ama nyingine. Karibu hapa tena kwenye Nilipotoka Masanja TV. Morris Mung'onda nimejitambulisha hivyo kwa jina langu. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Sit Music Sound, wauzaji wa vifaa vya muziki Tanzania. Hawajawahi kuonekana wa jamani, noma kweli kweli, kama unaweza kutazama hapo, wanauza vifaa vya aina zote bora vya kimuziki. Kampuni kama Yamaha, Fidec na mengineyo mengi utakutana nayo ukifika hapo. Nenda pale mtaa wa Uhuru na Livingstone, kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini unaweza kukutana nao moja kwa moja na kuweza kununua kile unachokihitaji kulingana na hitaji lako. Morris Mung'onda nikukaribishe. Niko na mtumishi wa Mungu, mmoja kati ya watu wanaozungumzwa sana mitandaoni, lakini pia ni watu ambao wako kwenye midomo ya watu sana. Anaitwa James Nyakia, almaarufu kama Nabii
Wa ajabu. Nabii wa ajabu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Yes, kwa mara nyingine tena tumekutana kwenye studio za Masanja TV.
Na ndio. Karibu.
Okay, watu wanataka kufahamu historia ya Nabii wa Ajabu ilianzia wapi? Alizaliwa wapi? Ilikuwaje akafika hapa alipofika leo?
Mimi nilizaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma vijijini, katika kijiji cha Kiriba. Nilizaliwa mtoto mmoja kwa baba na mama yangu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ikafikia mahala baba na mama wakajua kwamba wamepata mtoto mmoja. Lakini baada yangu mimi kuwa nimeanza shule, mama alikuwa anajisikia upweke, hasa pale ninapoondoka au napokuwa niko shule, alikuwa anakosa mtoto mwingine wa kuweza kumtuma. Kwa hiyo ilibidi mama akae na baba kuweza kumsihi aweze kutafuta mke mwingine ambaye ana uwezo wa kuzaa watoto. Lakini baba yangu alikataa, na baba yangu mimi ni shekhe, lakini alikuwa apendelei sana kuoa wake zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ikabidi mama akamsihi sana baba hadi baba akakubali. Kwa hiyo mama mwenyewe tena akamtafutia baba yangu mwanamke. Kwa hiyo baba akaoa mke wa pili, akapata watoto wengine watatu. Kwa hiyo tukawa watoto wanne. Nimesomea shule ya msingi Kiriba. Baada ya kumaliza pale shule, pamoja na kwamba nilikuwa na akili nyingi sana darasani, lakini tulifeli shule nzima. Hakuna kati yetu ambaye aliweza kufaulu. Na shule yetu ilikuwa na zaidi ya miaka 10 na kitu bila kufaulisha mwanafunzi hata mmoja, isipokuwa mwanafunzi ambaye alikuwa anatoka pale kwenda kusoma katika shule nyingine. Unajua zamani miaka ya 90 kulikuwa na ile kasumbo, ukifeli shule moja unakwenda unarudia shule nyingine alafu unafaulu. Kwa hiyo kila aliyekuwa akitoka pale akienda kurudia shule nyingine alikuwa anafaulu. Kwa hiyo kusoma pale ukifeli unaenda shule nyingine unafaulu. Lakini mimi sikuweza kufanya hiyo. Kutokana kwamba nyumbani tulikuwa na ng'ombe wengi sana, alafu pia mimi nilikuwa nakaa kando kando ya ziwa. Kwa hiyo niliweza kufanya kazi ya uchungaji wa ng'ombe, lakini tulikuwa na ng'ombe zaidi ya 300. Lakini kwa bahati mbaya wale ng'ombe waliibiwa wote, tukabakishwa ndama watatu. Kwa hiyo nikaachana na ile kazi, nikaingia sasa kwenye kazi ya uvuvi. Na nilifanya kazi ya uvuvi kwa muda wa mwaka mmoja, baadaye mama yangu akalima pamba, akanipa nauli kama shilingi 40,000, na mimi nilikuwa na hela kidogo ya kwenye uvuvi, nikakimbia kuja Dar es Salaam.
Wakati huo ulikuwa ni mkoa gani?
Hapo nilikuwa mkoa wa Mara, nyumbani kwetu, wilaya ya Musoma vijijini, kijiji cha Kiriba. Baada ya kuja Dar es Salaam nilikuja bila taarifa. Kwa hiyo kwa ndugu ambaye nilifikia nilipofika pale alisema, bwana hauna taarifa. Mimi hapa Dar es Salaam maisha ni magumu. Akanikataa. Hayo nikaanza kuzunguka kutafuta ndugu yangu mwingine, huyo mwingine akanikubali. Nikakaa kwake. Lakini baada ya kukaa kwake pale tulikuwa tupo watu wengi sana. Nikaa kwa muda kidogo, nikaenda kukaa kwa ndugu yangu mwingine, mama yangu mdogo. Huyo sasa ndo alinitimua kabisa. Timua kabisa, akanikatia na tiketi kwa ajili ya kurudi kijijini.
Musoma.
Nirudi tena kijijini Musoma. Nilikubali kwa sababu nilikuwa sina sehemu nyingine ya kuishi na nilikuwa sina chochote kile cha kufanya na nilikuwa ni mdogo sana. Nilikuwa ni mdogo sana, miaka 10 na kitu.
Muda huo ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa nadhani kama sikosei miaka 16 hivi. Sababu nilianza shule ningali mdogo, nilikuwa ni kadogo shule nzima. Kwa ni katoto kadogo sana ambako kalimaliza shule darasa 7 kakiwa ni kadogo mno shule nzima. Kwa hiyo nilikubali, nikakatiwa tiketi, nikarudi Musoma.
Lakini wakati niko kwenye treni sasa, baada ya kupandishwa kwenye treni, nadhani treni ilikuwa imeshasafiri kama umbali wa lisali moja hivi kutoka stesheni, ndo akili yangu ilinijia narudi nyumbani kwenda kufanya nini? Mimi nimezaliwa ni mtoto mmoja kwa mama yangu, ina maana na mimi nikawe ni mkulima tena, nani atamlea mama yangu baadaye? Hivi yale mateso niliyokuwa nayaona kwenye maji yanifaa mimi kurejea mahali nilikotoka kweli? Hivi wenzangu niliokuwa nao nirudi tena nikashiriki nao katika yale maisha niliyokuwa nayo? Sababu kipindi kile nilikuwa nimeshaanza kunywa gongo. Naona nishaanza kunywa gongo huko kisiwani, unakunywa gongo.
Unakunywa gongo ukiwa na umri wa miaka 16.
Unakunywa gongo, si unavua dagaa bwana, unavua dagaa. Unavua dagaa lazima gongo ni, yani gongo kule ni kama vile huko mjini unapokunywa soda unapokuwa kule kisiwani yani. Gongo ni kama soda kwa sababu gongo ndo yani ni kitu ambacho unakunywa ili kuweze kukuondolea baridi, uingie ziwani, kwa sababu ukishaingia ziwani kama ni saa 12 inafika wakati hata kama ni baridi kiasi gani unavua shati kwa ajili ya kupiga kasia, unapiga kasia ili uweze kutupa nyavu ya hawa dagaa wanaokula hapa mjini. Wala hawavuliwi yani kitotototo.
Kwa nini unasema wavuliki kitotototo?
Hawavuliwi kitotototo enzi zile, yani kulikuwa hakuna mashine. Kwa hiyo mnakwenda kwa mtumbwi. Sasa wakati ule wa kupitisha round ile, kupitisha round ili sasa muweze, kwa sababu kunakuwa kuna karabai kati. Sasa mnazungusha kwa mtumbwi ili mwazingire wale dagaa walioko pale kwenye karabai. Kwa hiyo pale yani ni sasa yani kupiga kasia kwa kiasi kama kile kinakuhitaji yani uwe una nguvu za ziada. Sasa nguvu za ziada zinakuwa zinapatikana kwa njia mbili, ama unywe gongo au uvute bangi.
Hakukuwa katika hizo harakati za kwenda kuvua. Kuna stories zinasemekana uwaga wengi wanakuwa wanajihusisha na ushirikina kwa sababu nyakati za kutembea
Hilo jambo la kawaida sana. Ushirikina ni jambo la kawaida sana. Yaani ni kama na conductor na chenji mfukoni. Jambo la kawaida mno kwenye uvuvi. Yaani mtu kukutoa kafara ni kitu kidogo sana.
umeshatoa kafara wewe.
Mimi sikuwahi kutoa kafara kwa sababu mimi nilikuwa ni mdogo. Kwa hiyo wakati vile vitu vilikuwa vinafanyika mtoto mdogo hawezi kushirikishwa.
Kitu gani cha ajabu leo kutana nacho wakati huo ukiwa unakwenda kupiga kasia?
Yaani kule mwanangu, yani da. Kuna mambo mengine unaweza mpaka ukafa bila kuyasema. Kwanza unapokuwa huko kule, kitu cha kwanza ambacho nilikutana nacho wakati tupo katikati ya maji, ilikuwa ni kama muda wa saa 9 hivi za usiku. Alikuja mtu akafika akakaa kwenye mtumbwi. Dada mzuri, hana nguo, akafika akakaa kwenye mtumbwi. Alafu anawachekea na anawasemesha na anawaita wote kwa majina yenu.
Unaweza kukimbia.
Lakini tulikuwa tumeshafundishwa hilo ni jambo ambalo unaanza kufundishwa na babu yako nyumbani toka ungali kadogo, unapokuwa unakuwa kwamba siku moja ukienda kuvua, akija mtu wakati mpo katikati ya maji, usimsemeshe, usiluke, usilie. Kwa hiyo mtu yote ambaye amekulia kule kanda ya ziwa, ambaye amekuwa na wavuvi anajua. Kwa hiyo unakaa tu, yani unamuona yule kiongozi, kwa sababu kila mtumbo unakuwa na kiongozi wake. Kiongozi kuna ishara ambayo anawaonyesha. Ukiona kiongozi anafanya hivi, yani kwamba nyamaza, kuna kitu cha ajabu. Make ukisema ni mtumbwi mzima wote unazama. Mtumbwi usipozama hamtapata dagaa hata kidogo.
Baada ya kutokea huyo dada mrembo, kitu gani kiliendelea?
Siku hiyo katika maisha, anza hiyo ndio siku ambayo nilikunywa gongo, sijawahi kunywa tena baada ya kurudi. Lakini ndio siku ambayo tulipata dagaa haijawahi kutokea. Tulipata dagaa miezi mitatu yote. Yaani unapata dagaa, mimi nilikuwa naitwa sasa tajiri mtoto. Yaani unarudi nyumbani una hela. Unajua kule kwetu enzi zile kulikuwa na madisco yale ya player. Player yale alikuwa anatumia santuri. Sijui kama unazijua santuri, mage. Alikuwa anatumia santuri. Kwa hiyo ulikuwa ukitoka kule unarudi na pesa nyingi, unakwenda kwenye mziki. Ukifika kule kwenye disco unanunua mziki. Kama unanunua mziki wa Yondo Sister, ile Yaani unanunua mziki kama ni wa Yondo Sister au Kanda Bongo Man. Inde moni, inde moni ye, inde inde okusakula inde. Unaweza ukanunua ule mziki ukapiga dakika hata hujapiga sekunde 30, akaja mwenzako akasimamisha mziki wako kwa 10,000. Akisimamisha ule mziki kwa 10,000, sina wewe zipo nyanga zipo, nyanga zipo.
Tena 10,000 na unaonyesha jeuri.
Uwezo ukapigwa kwa 10,000 bwana, utapigwa kwa 10,000 wakati hapo una mtoto wa kike afu na marafiki wanakupigia kelele.
Wanaita pale James
Mimi nilikuwa siitwi James, nilikuwa naitwa Changala enzi hizo.
Changala.
Au JJ. Hilo lilikuwa ni jina ambalo ni la kufanyia kazi. Kwa hiyo akishakuita mwana JJ, yani unakuwa kama vile unajua akili kama vile inaruka. Akili kama vile yani unakuwa na mzuka fulani hivi, unakuwa na emotions za ajabu, hisia za ajabu. Kwa hiyo yeye kama ametoa 10,000 unaenda unatoa 20,000. DJ anazima ule wa kwake. Anakuwekea wewe labda Shabalanks. Unaingia na wenzako mnapiga Shabalanks. Yeye anaweza akatoa tena 30,000. Akaja yeye akawekewa Mayaula Mayoni. No. Kwa hiyo that was the style of life. Hiyo ndio kwa style. Kwa hiyo baada ya ile tukio tulipata pesa nyingi sana. Lakini baada ya ile tukio pia nakumbuka kesho yake kuna watu wengi sana, mitumbwi mingi sana ilizama.
Mr. Chambu Men's Fashion. Zile vurugu za kutafuta shati huku, suruali kule, kiatu wapi sijui, yatosha sasa. Na sasa ninamtambulisha kwako Mr. Chambu. Haya ni maduka mapya ya jumla ya nguo za kiume pamoja na makabati, suti mzee baba za kisasa zinazoenda na wakati. Zipo faida za wewe kwa mteja wetu. Utauziwa rejareja bei ya jumla, yani hata bidhaa moja utauziwa kwa bei ya jumla. Utapewa ID kadi ya utambulisho kwa ajili ya zawadi ndogo ndogo zinazoendelea kutolewa dukani kwetu. Utapatiwa kipaumbele cha juu na kukujali zaidi. Utajutia kufika dukani kwetu. Pia kwa wale magentleman wanaume wanaotarajia kufunga ndoa, lipo bando la suti ambalo ni 380,000 cash. Suti kali si mchezo mzee baba. Zipo mbili ndani ya bando, wa harusi yake na best man yake, mashati mawili na tie mbili. Ukitoka hapo ni viatu tu. Kwetu sisi mteja ni mfalme. Tunapatikana Sinza kwa Remi, Sinza Makaburini, karibu na Frank No na Shekilango kwenye frame za Lego Hotel. Tupigie simu muda huu 0712228222. Group la WhatsApp ni 0653228222. Instagram account @Mr Chambu. Hakikisha unatufollow @Mr Chambu. Mr Chambu, the best in town. Si mchezo.